Na masaibu ya wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu yanazidi kuwabana huku hofu yao kubwa ikiwa kukosa mbolea. Mwanahabari wetu John Wanyama anafuatilia suala hilo. Wanyama, kufikia sasa bado tatizo la mbolea linakithiri katika eneo hilo.
Mahindi katika kaunti ya Uasin Gishu bado ni kisunzi, kwani unavyoona nyuma yangu ni kwamba malori yameweza kupanga foleni ndefu na wakulima sasa wameanza kuingiwa na hofu, huku wakisema kwamba mvua itakuwa inaanza wakati wowote. Kulingana na utabiri wa hali ya hewa, wanasema kwamba mvua hii itaanza kunyesha siku 14 kutoka sasa, na wakulima wanasema pengine matingatinga ambayo wangeweza kutumia kuandaa na kulima mashamba yao bado yako kwenye foleni, jambo ambalo limewatia wasiwasi ni lini wataanza kuyatayarisha mashamba yao.
Ampo pamoja. Because if the minister can say there is no fertilizer and the deputy president is promising Kenyan that there is fertilizer, and then tunakulaumu Kiunjuri.
Any other person who could be having fertilizer within the shortest time possible is welcome to deliver.
Wiki iliyopita kampuni ya kibinafsi inayojulikana kama ETG iliweza kuweka mkataba na wakulima kwamba wataweza kuwaletea mbolea katika kaunti ya Uasin Gishu, jambo ambalo linasemekana kwamba huenda kampuni hiyo ikawaacha kuleta mbolea hiyo kwa kile ambacho kinakisiwa kwamba kuna siasa ambayo imeweza kuingizwa ndani. Kwa hivyo wakulima wanasema viongozi ambao wanapinga jambo hili la kampuni hii kuwaletea mbolea, basi waje na suluhu mwafaka ya kuhakikisha kwamba wakulima hawa wanapata mbolea haraka iwezekanavyo.
Complain so much that they don't want this fertilizer, they don't want the person who is bringing it, and they have no other viable option. So what we are requesting them is to speed up whatever options they have.
Kama ukulima ni mali ya kaunti, basi hatuna budi tuwaulize kwamba mtulipe ya miaka 5 ijayo, tuachie mashamba haya mpande avocado zinu, kwa sababu mnalilia avocado si mahindi. Kwa sababu tunapotetea mahindi, mbona mnaingilia saa ile tunashughulika na mahindi hii na muhitaji?
Just unfortunate that we can reduce a farming community to poverty completely.
Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na spika wa kaunti wiki iliyopita walizua maswali mengi, ni vipi kampuni hiyo ya ETG iweze kuleta mbolea kwa wakulima ili hali kampuni hiyo ndio iliweza kufaidika na pesa ambazo zilifaa kununua mbolea kwa wakulima.
I am also surprised that Export Trading Company that was in my county just the other day signing an agreement with my farmers to supply fertilizer at 3,000 is a beneficiary of money that is meant to be used to purchase subsidized fertilizer. That alone tells you that there is something cooked.
Hii pesa ambayo inafanyiwa subsidy ni ya mtu binafsi ama ni koti ambayo inatoka hii wananchi yote?
Mahindi yote ambayo inatoka hii kaunti bila kushakwa tunaweka cess 10 times. Kama wanataka wakulima wazame, hata business people wacha sote tuzame, tukae wote nyumbani.
Sasa swali ni je, ni nani atakayeleta mbolea? Huku naibu wa rais William Ruto akisema kwamba kuna mbolea takriban magunia milioni 1 ambayo wakulima wanasema sasa yaanze kusambazwa haraka iwezekanavyo ili waanze upanzi.